La Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu kwenu awaye yote.
Ndio. Ndio. Na huu mstari huu ndio wenye nguvu. Mungu anasema wala hatukula chakula kwa mtu yeyote bure, bali kwa taabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusilemee mtu wa kwenu awaye yeyote. Ni Paulo ambaye leo tunamsoma kwa uzito. Paulo alifika mpaka mbingu ya tatu, ila ni Paulo aliyekuwa anafanya kazi dhaifu sana. Paulo hakuajiriwa kokote, hakuwa anafanya kazi kwenye ofisi yoyote ya umma. Paulo alikuwa anafanya kazi dhaifu sana, pamoja na upaulo alio Paulo. Ila kinachotutofautisha sisi tunafanya kazi zenye hadhi kuliko Paulo, ila sisi ni wepesi kuliko Paulo. Tofauti yake ni kwamba yeye Paulo kazi zake aliwekeza katika Mungu. Ni kazi dhaifu kweli, lakini yeye alifanya kazi usiku na mchana. Anasema mikono yangu hii ilitumika kwa ajili ya wale, kwa ajili yangu na kwa ajili ya wale waliokuwa pamoja nami. Unaweza kuangalia yeye alikuwa anashona mahema tu, ambayo ndio kazi dhaifu sana, ila ndio hiyo kazi alifanya usiku na mchana kwa moyo. Hiyo hiyo kazi ya asali ifanye kwa moyo hiyo hiyo.
Ndio.
Ukipata kichache, kumbuka picha iliyokuleta na inayotukusanya hapa. Nadhani hilo tunalijua, sina haja ya kueleza. Tumeokolewa, Mungu anatujua na kila mtu kamuokolea kwa picha yake. Hela yote utakayopata wewe, kama ni hela itakufikisha unayotaka kufika. Pambana sana, maombi yako yote, mifungo yako yote, dua zako zote na tabia yako yote. Elekeza, ukipata hiyo hela, kama ni kuimba kaimbe, kama ni kuhubiri kahubiri, kama ni kufanya chochote kafanye, kama ni kanisani nunua vitendea kazi kanisani, tutakukumbuka. Kwa hivyo sio wote tutaenda kuimba. Wa kununua sabuni utanunua sabuni, wa kununua madekio ya kudekia katika nyumba hii utanunua madekio, wa kununua sponji utanunua. Ukiwekeza nguvu katika hicho unachokifahamu na hicho unachokiweza, ndipo utatokea kwenye yale matokeo makubwa. Wekeza nguvu katika hicho unachokifahamu. Nachukua hatua sasa.
Amen.
Katika Matendo ya Mitume, Mungu atusaidie sana. Na sio lazima wote tukawekeza nguvu katika kitu kimoja. Nitaweka tu mfano ambao sina maana kwamba vingine tusikose. Na kwa kuongea hivi sina maana kwamba vingine tuvipite tu tusivifanye. Tuvifanye, tufanye linalotakiwa kufanya mahali panapotakiwa kufanya. Ni kweli kuna watu wanadeki humu, tunapitaga tu na tunaruka, tunapita na deki, hongera. Hongera baba, hongera, kazi nzuri.
Samahani nimechafua, hamna shida.
Makusudi unapita na kiatu anapodeki alafu nasema samahani nimechafua. Kwa nini tu kwa unyenyekevu, na sio jambo jema, ila ni unyenyekevu tu kwamba ukathamini kwamba kwa kuwa ndo anadeki saa hizi bado mjakauka, nivue tu viatu.
Na anasema hamna shida. Au nivifute sana.
Kwa hiyo kama utaweza kudeki deki kwa nguvu zako zote, utakuwa na uzito katika hilo unalolifanya. Na kama utaweza kununua madekio, nunua madekio kwa umakini na kwa namna yoyote lolote unaloliweza, wekeza nguvu katika hilo. Chukua hatua katika hilo. Twende tufanye maamuzi katika hilo tunaloliamini. Popote, mimi siwezi nikasema yote. Mimi siwezi nikasema hilo unalowaza, hilo zoee. Hilo hilo unalowaza. Wekeza nguvu sasa katika hilo hilo. Hivyo hivyo ambavyo ungetamani ungejazia katika hili ninalosema hivyo hivyo sasa. Wekeza nguvu katika hilo hilo ambalo ungetaka nijazie. Katika Matendo ya Mitume 20. Matendo ya Mitume katika sura ya 20 mstari wa 33.
Matendo ya Mitume sura ya 20 na ule mstari wa 33 anasema, sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Hawa watu wa ajabu. Haya maneno kama ndio tungekuwa tunasoma binafsi, kama haya ndio ningekuwa nasoma na pambana kuyakubalini kwamba mikono yangu hii sio roho mwenyewe alileta hapa. Ni kweli kuna wengine hapa Mungu amewapa kipaji ni makuhani, watu wa kula tu nyumbani mwa Mungu. Mungu tu awabariki sana katika hilo, wekeza nguvu zote.
Wale nini?
Sababu hata wakina Petro sio kwamba walikuwa wanaenda kufanya kazi.
Ehe.
Biblia yote imeandikwa, yote ni neno la Mungu yote.
Sawa.
Ila siwezi nikakulazimisha wewe uamini mimi ninakoamini.
Ehe.
Ila wote tutatokea kule kule tuliko tumetaka kutokea.
Amen.
Kwa sababu Paulo aliamini kwenye kufanya kazi kwa mikono yake, amekuja kutokea kwenye picha ambayo amejikuta anakuja kukutana na wakina Petro waliokuwa wanakula kanisani, watu wa imani.
Amen.
Kwa hiyo Paulo anasema mikono yangu hii alipambana, imetumika kwa ajili ya mahitaji. Hebu tuisome. Hawa ndio walikuwa sana, wanafanana sana. Wanafanana sana. Ukiangalia ukigeuka nyuma, mtumishi Robert anasema ukichungulia kwenye Saint Mila unakuja kuona watu wawili watatu wamebebwa na hicho kitu tunachokisema. Sababu ukweli lazima ulete na uthibitisho. Yaani usituletee tu ukweli kwa sababu na kazia kwamba mtu akiishi chini ambako jua halipiti hatazeeka. Tuletee na uthibitisho wako wewe mwenyewe. Ukweli tuambie na tuonyeshe matokeo sasa. Si tunakwambia mikono yetu imesaidia watu wawili watatu. Hata wewe mwenyewe hata tusipokuambia geuka uchungulie kwenye Saint Mila, unaona mwenyewe. Hebu tuirudie kusoma. Hatusomi vitu ambavyo tunasoma. Kwa hiyo kwa kusema hivi sina maana kwamba labda mimi nimepiga hatua kuliko nyie. Mimi nisimama tu kuongea hapa kwa nafasi yangu, kwa sababu tumekuja kufanya ibada ili tukitoka hapa kila mtu akapambana katika analoliamini. Kwa hiyo turudie hiyo, nasema ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Ukiangalia ukichungulia huko, kwa hiyo huo ndio ukweli ambao binafsi tawekeza nguvu zote katika huo. Tapambana, kama ni viatu tauza, tafikiria, kwa sababu nimeona hivyo viatu sio nimeambiwa, mimi mwenyewe nimethibitisha kupitia hivyo viatu leo nimepiga white. Kupitia hivyo viatu hata unaniona saizi na nawiri, hajaniambia mtu yeyote. Kupitia hivyo viatu tumeona nyimbo mtandaoni watu wanaokoka. Yaani sio mtu anayeniambia, mimi mwenyewe najionea.
Ndiyo baba.
Usiishi kwa kuambiwa, ishi kwa kujionea mwenyewe ulilolihakikisha hilo hilo. Wekeza nguvu zote, kwa sababu hutaheshimika kwa sababu unaishi kama ulivyoambiwa. Utakuwa taila uzombi kama anavyosema baba, ila utaishi sawa sawa na ukiishi sawa na ulivyothibitisha wewe mwenyewe unajielewa, una akili katika hilo unalofanya. Kuna matokeo umeyaona, na hayo matokeo mtu yote anaona. Watu wanakupongeza katika hilo, wanavutwa katika hilo unaloamini na kulifanya. Hivyo hautajuta mbele, kwa sababu usahihi wa kitu sio tu kwa kuwa takikazia. Usahihi wa kitu ni vile ambavyo utaona wawili watatu wanaanza kuvutwa na wewe. Yaani ukikuta watu wanaanza kufuata, ujue uko sahihi. Yaani uko sahihi. Na wale waliokufuata ukichungulia kwenye Saint Mila unaona watoto wanakula, wanasoma shule. Ukichungulia kwenye Saint Mila unaona walikuwa wamechaka kama yule dada wa Njombe alikuwa akachoka. Alichoka sana, lakini sasa hizi ukiangalia
Ehe.
anakuambia watoto sasa atawasomesha mwenyewe, kama na kabalance tu fulani. Ukichungulia kwa Saint Mila unasema mbona huu ndio ukweli sasa.
Ndiyo.
Muhimu wakasoma. Mimi binafsi naona hivyo ni muhimu wakasoma, hata angeshindwa kuwasomesha, kwa kuwa tukamwamini Mungu ambaye mimi ndo nilimhubiria, mimi ndio wasomesha, ningewasomesha kwa ajili tu ya heshima ya maamuzi aliyoyafanya,
Amina.
kwa sababu maamuzi aliyoyafanya yule dadangu wa Njombe ni magumu ambayo mtu yeyote ukisikiliza unaona kabisa kwamba huyu atakiwa aibike na uzao wake itakiwa aibike, na sio kwamba elimu ndio haitafanya uaibike. Vingine tu tutafanya kwa ajili ya watu. Sasa kama tutafanya kwa ajili ya watu, imetubidi tuingie location wenyewe, mikono yetu hii ianze kutumika kwa ajili ya mahitaji yetu na ya wale walioiamini injili yetu. Kwa hiyo sitatokeza matokeo yoyote ikiwa sitachukua hatua.
Amen.
Haya magorofa yote tunayoyaona, kuna watu walichukua hatua.
Ni kweli baba.
Hili kanisa unaloliona, kuna watu walichukua hatua. Hizi maiki unazoziona, kuna watu wamechukua hatua.
Amen.
Hizi marumaru unazoziona, kuna watu wamechukua hatua. Hili kanisa unaloliona, hao wanaoniangalia hawa, kuna mtu mbele amechukua hatua.
Ni kweli.
Hao wanaoniangalia, Mungu hajawaleta.
Sisi hapa.
Kuna mtu yuko mbele ambaye alichukua hatua. Hao wanaoniangalia ndio wamemfuata yule.
Ndio.
Kwa hata na wewe, ili watu waje wakufuate, wewe unaniangalia kama hivi, unatakiwa uchukue hatua.
Amina.
Tunashukuru.